Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono.
Anaongea hivi unaelewa? Kaja mpaka nyumbani kwetu, anamchamba ni mama yangu. Unajua hicho? Huwezi kujua na huwezi.
Eiwana. Huyu tena. Hivi unajua huyu binti nimegombana naye mara ngapi kuhusu wewe? Nimeenda mpaka kwa mama yake nimegombana naye. Bado tena mnasimama hapa. Hebu niambie, niongeze asilimia ngapi katika huu upendo wetu? Ujue kuwa nakupenda Iwani. Mimi nakupenda. Kwa nini unanifanyia hivi?
Sasa Mziwanda, wewe unakuja ulikotoka, kusalimii, unaanza kufoka, kufoka, kufoka. Hivi wewe dada nimefurahi kwako, sikuja mwenyewe? Ndio utakani mfukuze?
Hata kama, lakini usinifanyie hivyo.
Hata kama bwana, lakini mapenzi sio hivyo bwana. Bwana punguza wivu bwana. Mimi huko kusema maana hawana chochote kinachoendelea.
Epukana naye basi. Usiumize moyo wangu.
Basi
Kweli. Usinifanyie hivyo bwana. Sawa.
Hivi shida ni nini? Mbona sielewi mimi? Napambana na mdogo wangu, nampambania mdogo wangu, lakini kila ninapopambana naonekana sawa na bure tu. Kipi nilichomkosea huyo mtoto mimi? Nila labda inawezekana ubabe Babeloni wangu labda naonekana sio poa, au kwa sababu unaonekana msela sana, lakini msela si nje tu, sio ndani kwa mdogo wangu. Haina shida, tutajaribu kumweka karibu mdogo wangu, alafu anaambia nini anachohitaji. Nila mdogo wangu nakupenda sana.
Nika mkubwa hapa hivi naandika tu nyimbo yani. Ambayo nikitoa tu kama mdogo Sajenti kina Founder TZ natoboa moja kwa moja.
Mwanangu, kazi za kufanya sasa.
Wewe sema nimekosa kazi za kufanya, wewe saa muda gani wapo umekaa tu umepoza afu hata kula hujala.
Utaboa wewe.
Mimi hapa yani
Sasa sikia basi. Unaona muda ushaenda ndio wewe tafuta mwanangu hapa tulale.
Kaa.
Ndugu yangu.
Yaani maskini unawahi kulala kuliko tajiri. Hilo liroho la kimaskini.
Fresh.
Hujala.
Huna hela, alafu unalala saa 4.
Sasa mimi nikanikesha mimi kwa mlinzi bwana na wewe. Mbona kwa hivyo ulikuwa mshibishi
Muda mwingine unavuta muda.
Unavuta muda Sina kamba muda bwana.
pakuche. Tobo utanikumbuka na kuambia.
Nakumbuka watu kwa baba taifa bwana wewe.
Na japokuwa ndugu yangu la sikusaidii.
Tata
Wenzio kina Mario amenunua magari siku hizi ujue.
Sawa.
Wewe endelea kuishangaa sana, ni kazi kama kazi zingine. Mimi kule kijijini tu ndo nilikuwa simu, ila nilipokuja huku mjini akili ninayo sasa hivi. Unatoa hiyo nguo
Hii hapa ndo
na unyanyue miguu sasa.
Chai sana.
Kalala kwenye udongo peke yako. Ikanga. Nje kugero. Ila ujue nini? Da tutatoboa tu. Mbona da ukishapenda sana. Mimi nakwambia mdogo wako nitatoboa. Utanitafuta.
Wasanii wapo ngapi walima kina wasanii wengi tu. Karibu. Ha? Elina. Karibu. Karibu kae hapa.
Habari.
Sawa.
Habari zetu ni nzuri.
Mko poa?
Kama vitu tuko poa hizi. Mbona usiku sana ndugu yangu?
Mahali yote yaliyotokea. Nikaona nije tena nipige story hivi kutoa mawazo.
Usiku tena?
Ndio.
Usiku hivi.
Sasa Edna, sasa saa 5 usiku. Alafu ananiambia kwamba unapiga story alafu baadaye utaondoka. Sasa utaondoka muda gani?
Muda bado upo mbona?
Lakini tupige story ujue mimi mwenyewe nilikuwa sina mpango wa kulala, sema sasa naye huyu akana niharakisha kwa naandika andika nyimbo kuna daftari changu hicho hapo. Piga piga story. Kwani wewe Dina, anaitwa Dina, Edna. Kwenu mmezaliwa ngapi?
Niko peke yangu.
We, peke yako. Mungu wangu, hata mdogo wako wa kike. Ndio hivyo, nipe hicho daftari changu hicho hapo. Hicho. Kwa naandika andika muziki. Hicho kingine hicho kipo na kalamu kabisa. Huyu mimi namwambia tatizo nitatoboa, yeye hataki kuamini. Ah, umenipa na kisuswadu. Usiwe na wasiwasi. Sababu wewe ujue. Muda hujaenda sana.
Ah, Mlima. Kama umekima madaftari ya kwenu. Unataka kwenu?
Andike nyimbo. Lakini time imeenda saa 5.
Niambie.
Ndio hivyo. Nimekuja tupige pige story.
Uko poa lakini.
Sijui
Nyumbani hapo.
Safi tu.
Eh? Unasogea mkono huko hapo.
Pili hapo. Ujumbe wangu uliupata?
Ujumbe gani?
Kuna siku nimekuja hapa nikakuta haupo, nikamfikishia mama.
Hebu subiri kwanza. Hebu pumua kwanza, then niongee nikusikilize. Ehe.
Yaani wewe dada, umetoka chuo huko umekuja hapa, unaanza kutuchukulia mabwana mtaani. Dada sitaki.
Subiri kwanza. Hivyo ndio unakichaa kwanza. Yaani umetoka kokote, mbwembwe zote, drama zote. Eti huyo bwana wako unayesema bwana wako hapa, ndio wewe ananiambia mimi good morning au ndio wewe anasema ipo single?
Aha, alikwambia upo single eh? Sasa mimi ndo mwanamke wake. Dada nitakuchafua. Hebu zunguka mtaa mzima hapo utaambiwa mimi ni nani.
Sikia nikwambie, umesikia? Mwanaume si mali kusema unaandika jina, umeelewa? Na kingine, mwanaume si vita wala kusema ulevo tushindane, umeelewa eh?
Hapo dada kumbe hujui vizuri eh? Mimi mwanzo mbabe hapa nakuja hadi wanaume. Wewe hujui vizuri sasa leo nitakuonyesha.
Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono, mke na mume ni vituko. Kisasi cha ngono, mwenye mume na mchepuko na wanashare mastori na namba napeana, akitoka unikoli. Mwenye mke hana maana, anaonekana mdoli. Watu wanakula nyama, yeye ndizi za mtoli. Uchonganishi na uongo ni kisasi cha ngono. Mapenzi ya mchongo ni kisasi cha ngono. Oh, kisasi cha ngono.